Wetu Andre Mtine, tunakukaribisha kuleta ripoti ya kamati ya utendaji na kuikabidhi kwa rais yetu.
Andre Mtine, CEO Club ya Young Africans, karibu kuwasilisha ripoti ya kamati ya utendaji.
Mwenyekiti, tunaomba uifungue kama hivyo.
Nimevumilia, nimeshindwa katibu. Kuna mtu kaniambia Yanga kama mbele yani. Kama Ulaya hivi. Ipo.
Thank you Andre Mtine. Tumepokea ripoti ya kamati ya utendaji na itakuwa katika sehemu ya hotuba yangu. Asante.
Asante sana mwenyekiti wetu, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ali Said. Baada ya ajenda hiyo sasa, ndugu wanachama, tunafuata ajenda ya kuthibitisha hesabu zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia pamoja na kusomewa ripoti ya mapato na matumizi. Kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa hii kukaribisha mwenyekiti wetu Engineer Hersi Ali Said kwa ajili ya hii ajenda.
Asante katibu. Sasa nimwalike kwenu mkurugenzi wa fedha Sabri, karibu kwa ajili ya kuleta uthibitisho wa mahesabu, lakini pia ripoti ya mapato na matumizi, lakini pia budget kwa ajili ya msimu wa 24/25. Tuanze na audit report. Karibu.
Asante sana Patrick, mkurugenzi wa sheria wa Yanga. Asante meza kuu. Asanteni sana wajumbe. Itifaki imezingatiwa. Nipo hapa mbele yenu kusoma ajenda namba 8 na 9 kama ifuatavyo. Ajenda namba 8, kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia 2022/23. Hesabu za fedha kwa mwaka 22/23 zimeshakaguliwa na mkaguzi wa mahesabu.
Asante. Tumepokea ripoti kutoka kwa mkaguzi wa mahesabu ambaye alipitishwa na mkutano mkuu wa wanachama, na hapa tunapozungumza hesabu zetu zimeshakaguliwa mpaka msimu wa 22/23. Asante.
Ndugu mwenyekiti, ajenda inayofuata ni ajenda ya taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Udhamini na haki za matangazo tumekusanya bilioni 10.16. Mapato ya milangoni tumekusanya bilioni 1.49. Ada za wanachama tumekusanya milioni 613. Zawadi za ushindi tumekusanya bilioni 3.46. Mapato mengine tumekusanya bilioni 5.45. Jumla ya mapato kwa msimu huu ni bilioni 21.19. Matumizi ya msimu huu, mishahara tumetumia bilioni 7.39.
Usajili na uhamisho wa wachezaji bilioni 3.5. Usafiri, chakula na malazi bilioni 2.89. Maandalizi ya mechi bilioni 1.85. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi bilioni 2.6. Gharama za kambi milioni 702.3. Compliance milioni 944.6. Gharama za kiutawala bilioni 1.4. Gharama za masoko milioni 424.7. Gharama za kifedha milioni 503.7. Jumla ya matumizi bilioni 22.28. Hivyo imetusababishia mapungufu ya bilioni 1.09. Ndugu wajumbe, ajenda inayofuata ni ajenda ya bajeti.
Mkurugenzi wa sheria. Ndugu wanachama, kwa ripoti hii tumeweza kupokea taarifa ya mapato ambayo ni bilioni 21 na kupokea taarifa ya matumizi ambayo ni bilioni 22. Wanachama, tumeipokea? Asante. Sabri, endelea kwenye hatua inayofuata.
Asante Chairman. Makadirio ya bajeti 2024/25 yatakuwa sawa na bilioni 24.5, sawa na ongezeko la asilimia 10.
Ndugu wanachama, kwa gharama ambazo zimeonekana kutumika msimu huu za bilioni 22, tumeweka projection ya asilimia 10 ya nyongeza kwenye msimu unaofuata. Tunataraji kuwa na makadirio ya matumizi ya bajeti ya klabu yetu kwa msimu wa 24/25 shilingi bilioni 24.5. Ndugu wanachama, ni jukumu lenu kuipitisha bajeti hii kwa msimu ujao. Mmethibitisha bajeti imepita. Asanteni sana.
Asanteni.
Asante sana mkurugenzi wa fedha. Baada ya ajenda hiyo, naomba nirudishe kijiti kwa meneja habari ndugu yangu Ali Kamwe kwa ratiba inayofuata.
Asante sana katibu wa kikao.